Hali halisi kusema kweli ni shida kwa sababu mfuko mmoja unauzwa shilingi 1000 mpaka 500. Sasa sisi kama wafanyabiashara kwa namna moja au nyingine, namna ya huduma kwa wateja imetushinda. Maana wateja wanalalamika, na maana kwamba serikali lengo lao ni zuri, lakini sasa watafute mifuko mbadala ambayo itakayekuwa bei rahisi na sisi tukawahudumia wateja wetu ili tukawa kama zamani. Lakini mifuko ni bei kubwa sana, sababu mfuko mmoja unauzwa 1000, kima cha chini ni 500, na vifuko vile vingine wanavyotengeneza ni vidogo vidogo. Kwa hiyo mtu akiweza kununua mchicha au nini hawezi kukaa. Kwa hiyo serikali inabidi watafute mbinu mbadala, watuletee mifuko hiyo kwa wingi ili wafanyabiashara au wananchi wanufaike.
Mfuko huu dazeni shilingi 5,000 inakaa 12. Hata hivi mjini imeisha, haipo. Labda nishauri kwamba serikali, kama viwanda kweli viko hapa nchini kwetu, kama viwanda viko ndani, basi wajitahidi wazalishe kwa wingi mifuko hii, kwa kuwa tayari mifuko laini ile ya nailoni serikali imepiga marufuku. Tumekubali na tumetii sheria bila shuruti, lakini sasa mifuko hamna mpaka dakika hii, imekuwa ni michache.
Tunaiomba tu kama serikali yetu, tunashukuru kwamba imetujali pia kwa upatikanaji wa mifuko. Ile ya zamani ilikuwa ni kiafya kibinadamu sio mizuri, lakini pia tunaomba wazidi kututengenezea ubora zaidi mifuko. Mifuko ni mizuri, lakini kuna mengine chini sio imara, unaweza ukaweka kitu ikaja ikaachia. Unaweza ukiachia mteja hawezi tena ukampa mfuko mbovu, lazima umpe mwingine. Kwa hiyo tunaomba wazidi kutengenezea mifuko imara zaidi.
Tunafuatilia sana kwa karibu swala hili kwa wilaya zote. Mpaka asubuhi hii ya leo wakuu wa wilaya hawajanipa taarifa ya wale ambao wamekamatwa, na hata wilaya zingine wako field. Kwa mfano mkuu wa wilaya ya Kilosa nimeongea naye, wameenda site kufuatilia katika maeneo mbalimbali kuhusu kutoa elimu na hasa ukamataji kwa wale ambao itabainika kwa ajili ya kutoa elimu ya karibu. Kama nilivyosema, kuliko kutanguliza virungu au nini, hiyo tumekataza kwa wilaya zote mkoa wa Morogoro. Watoe elimu kwanza ya kina, ieleweke vizuri. Kwa hiyo na hakika nitaendelea kukusanya taarifa kutoka kwenye wilaya, lakini hadi sasa sijapata taarifa.